Ebana, mambo vipi? Ni matumaini yangu uko vizuri, ni kukaribishe tena ndani ya Kiswahili TV. Siku ya jana ilikuwa ni siku nzuri kwa wasanii mbalimbali katika mziki wa Bongo Flava kujichukulia tuzo mbalimbali katika tuzo za TMA, Tanzania Music Award. Na kwa upande wa hip hop, msanii Young Lunya jana alijizolea tuzo mbili, ya kwanza ikiwa ni wimbo bora wa hip hop, lakini pia ya pili ilikuwa ni msanii bora wa hip hop. Kupitia wimbo wake wa Stupid aliweza kuchukua tuzo hizo mbili. Lakini ndani ya Arachuga msanii Fido Vato yeye ameibuka vikali na kusema kuwa Young Lunya pamoja na wimbo wake wa Stupid usingestahili kupewa tuzo hizo, bali wimbo wake wa Chuga hiyo ndio wimbo ambao una vigezo vyote vya kuchukua tuzo. Nimepiga naye story pia nimemuibukia kitaa kwake na nikafanya naye exclusive. Karibu msikilize, lakini ni Kiswahili TV pia, kama bado hujasubscribe hii ni time yako pia.
Nyimbo tulirepresentisha kule, tulituambia tuipeleke Fiade. Nyimbo imepelekwa Fiade, nyimbo ya wadudu wa Chuga, Chuga hiyo moko. Lakini zimekuja kupewa nyimbo za mabisho. Imekuja kupewa nyimbo ya Stupid. Nyimbo ya Chuga hiyo ina mazingara mazuri, inaongelea mji, ina rap nzuri, ina represent mitaa, ina view nyingi zaidi ya hizo zilizopewa, ina view nyingi zaidi ya hizo zote zilizowakilishwa kwenye hivyo vitengo vya hip hop. Chuga hiyo ina view nyingi zaidi ya hiyo, ina 1.5, na hizo nyimbo zote zimetoka kwenye mwaka mmoja. Kwa hiyo hakuna haki inayotendeka kwenye hizo TMK, wanapeana kwa kujuana. Ni bora wangekuwa wanatuambia kabisa hata usiwakilisha, lakini wanatuambia wakilisha, tunafanya kazi nzuri na bado tunzo zinapewana kwa kujuana. Kwa sababu nyimbo ya Nkunya ina view 400, elfu nne, laki nne na imetoka sawa na Chuga hiyo. Chuga hiyo ina 1.5. Nyimbo ya Nkunya amefanya featuring na Mkenya. Nyimbo ya Fido Vato imefanya featuring na Mtanzania Rayvanny, msanii mkubwa huyo Mkenya mkunyaji, hata huko asikilizwagi. Naelewa jombo. Na view imezipita, na nyimbo ya Chuga hiyo ina bang, nyimbo ya Arusha nzima. Yaani hawajaitendea Arusha nzima haki. Unajua kutoipa hiyo nyimbo tu kwa sababu inatumika kila mahala. Kwenye ile Range Rover Festival nadhani umeziona. Uzitupie hizo clip huko watu wazione. Au ulisikia Stupid huko?
Young Lunya pia ni mtu ambaye mlikuwepo wote kwenye nembo.
Nilikuwa naye wapi?
Umeona kupewa kwake tuzo inao maana imekuwa ni mbaya kiasi hicho, hamna tena ushikaji kabisa.
Mimi sijawahi kuaga mshikaji wake hata siku moja. Ni bisho tu yule, yani sijawahi kuaga mshikaji. Mimi washikaji wangu ma gangster nigga. So mabisho. Sina ushikaji na, yani ni mtu tu namjua nini ile. Lakini sina ushikaji huo naye kihivyo, wala sitaki ushikaji wake kihivyo. Wanapewa tunzo MC alishindwa hata kupiga freestyle. Na tunzo wa hip hop huyo alishindwa kufanya freestyle live kwenye television. Sasa unampa tunzo, nyimbo yenyewe inaitwa Stupid. Haina mazingira yote, unapanda na mtoto stage unaimba stupid. Unamfundisha nini? Nyimbo ya Chuga hiyo ina represent Arusha, mitaa, uasilia. Kwa hiyo muziki wa Tanzania unapotea, nyimbo za hizo za kijinga ndo wanaziita hip hop. Kwa hiyo unapokuwa mbali na Dar es Salaam, unapokuwa Arusha na unatengwa. Ndio maana pia kina JCB waliamuaga wajiite watengwa. Hivyo vitu tunapitia sasa hivi. JCB yule ni mkakaangu, amekuwa kwa game, ananiambia Fido, hivyo vitu unapitia sasa hizi sisi tumeshavipitia. Vimewaumiza hivyo. Wao pia walikuwa kuna kipindi wana hit. Kwa hiyo Jay anajua kabisa Fido anaongelea nini.
Je, wewe kama Fido Vato unahisi labda ni vipengele vipi au vigezo vipi labda TMA bodi zima ile vizingatie katika utoaji wa tuzo?
Wanaoangalia mziki wote hawajui mziki. Kama wana akili timamu kabisa, wewe unaweza ukaipa nyimbo tunzo inaitwa Stupid. Ina mazingira, hata hiyo neno kusema stupid man, huwezi ukaifananisha stupid na Chuga hiyo au na ngoma yote ambayo iliwekwa pale kwenye kategori hizo, huwezi. Hii Chuga ni nyimbo ya watu, ina benki kila mahala, ni stendi, ni disco, ni maskani, ni kwenye maandalizi ya vitu fulani inatumika. Kwa hiyo wawe fair.
Wao wanaangalia mziki kwenye vitego, sio unamweka kategoria huu unaweka hii, lazima uangalie mziki vizuri. Kwa hiyo basi wale wanaofuatilia kuwakilisha mziki kwenye hiyo kategori hawaujui mziki wala hawaufuatilii mziki, ni wapigaji. Wako kwenye kamati ya uandalizi ili wapige vyao. Mtu fulani tutamuita mtu, lakini sio kwamba they really care about the real music or real artists. Sababu kuna ma-artists wengi pia wanafanya vizuri lakini hawapati airtime. Naona mashairi mazuri sana ya hip hop, sio Fido Vato tu mwenyewe, wengi Tanzania.
Young Lunya amechukua tuzo mbili, nyimbo bora ya hip hop, lakini msanii bora wa hip hop. Kwenye hiyo category alikuwepo na wasanii kibao, kina Joh Makini, kina Stamina, walikuwa wako wengi sana, kina Country Boy, pamoja na mwanetu ule aliimba Dunga Mawe. Je, unahisi kuwa ni nani haswa alistahili kuchukua hizo tuzo mbili, nyimbo bora ya hip hop pamoja na msanii bora wa hip hop, kama unaona Young Lunya alipewa kimakosa?
Nikisema mimi nitakuwa nakosea. Wewe nenda kwenye internet, kwenye YouTube, hizo nyimbo zote ulizozitaja, alafu ziangalie zimetoka mwaka mmoja na Chuga hiyo, alafu angalie ipi inafanya vizuri, alafu jibu unalo kichwani. So unasema ni namba, hata kura si namba. Kwani huku kwenye YouTube ni nini? Si watu pia? Angalia ipi ambayo ina view nyingi zaidi, ipi imefanya vizuri, afu wewe mwenyewe sema. Nikisema ya kwangu, zichukue hizo zote zilizopambanishwa kwenye hiyo category, ifananishe na Chuga hiyo, alafu utajua kweli hapa kuna haki imetendeka au kuna ukiritimba. Ni mbaya Jombo, ni vipi kwani?
Je, wewe unahisi kuwa kutokana na wimbo wako wa Chuga hiyo kufanya vizuri ungestahili kuwa msanii ambaye angestahili hizo tuzo zote?
Sio nyimbo yangu hiyo ya Chuga, nyimbo ya watu wa Arusha nzima. Jombo, unabonga nini? Unabonga kama kwenye msiba Jomba, bonga kwa nguvu usikie. Nyimbo ya Arusha nzima. Naelewa? Sio nyimbo ya Fido. Inaimba Chuga hiyo, haijaimba Fido hiyo, imeimba Chuga hiyo. The City. Kuacha kuniambia nyimbo ya Fido Vato, ndio maana sisikilizi mwenyewe. Kuna nyimbo zangu huko mimi nasikilizaga za matusi. Unataka kuzisikia? Shindilia mtoto boko kubwa sijui nini nini. Hizo ndo nyimbo zangu nasikilizaga. Lakini ya Chuga ni ya watu.
Kwani tukiongelea Bobea, tukiongelea Stupid, mbali na views za kwenye mitandao, unahisi labda ni rekodi gani ingine Chuga hiyo imevunja mpaka kusema huu wimbo ni zaidi ya zile nyimbo ambazo zimepewa tuzo?
Imevunja rekodi kubwa sana kwa sababu kila mahala. Kama haijavunja rekodi basi imevunja rekodi juzi siku ya Land Rover Festival. Kama unaiona haijavunja rekodi, kuna watu wameiona mpaka kuna media imeitangaza nyimbo hii ilichezwa sana siku ya Land Rover Festival. Nyimbo hii inachezwa sana, ina maandalizi yoyote ya show yanayofanyika Arusha wanaitumia. Watu wakija Arusha wanaitumia. Wewe unataka nini tena kujua ese?
Unahisi labda kwa nyakati zingine labda ni vigezo gani inabidi waandaaji wa TMA wavizingatie zaidi ili pia kuwatendea haki wasanii wengine kama nyie ambao mnahisi pengine hamkutendewa haki?
Hawasikilize mziki tu, yani unakaa kwenye category za kuchagua mziki ambazo ziwekwe huko. Waufuatilie mziki kwenye YouTube vizuri, wapite mtaani, waulize. Lakini wanao category hizo hawasikilizi mziki kabisa, hawajui, hawaujui yani sio kwamba hawausikilizi, hawaujui mziki. Unanisoma? Wangekuwa wanaujua wasingefanya hivyo. Ongea na mapanchi hapo bana.
Baada ya Chuga hiyo kukosa tuzo imekukata kidogo,
Imenikata ni labda nimekata body, so unanicheki ndivyokuwa fit. Lakini hizi nikata kila kitu mimi ninaye, mashavu ninaye.
labda pengine labda unaweza ukaja ukafanya Chuga hiyo remix ikakuletea tuzo.
Remix na jala. Tuzo ya nini asemi niko fresh, si unaona chuma yenyewe imepaki hapa. Au uone? Au kuonesha na majala ni mfukoni kidogo. Leo na shilingi ngapi hapa? Mbona sina kitu asi. Mbona si hela ndogo. Sina kitu jopa.
Okay, baada ya kukosa baba una kibunda.
Punda huko. Tulia tulia. Hebu mfukoni kwingine. Hiyo ni mfuko mmoja. Hebu ngoja. Na ile mfuko wa babu, unajua mababu anaikaga pia hela. Kibindo, hebu na huku. Huku tena kuna bunda ingine. Huku ase. Na huku
Tutarajie Fido Vato anakuja na kazi gani pia kwa mashabiki wa Fido Vato wajipange kwa lipi?
kuna kazi mimi na mapanchi hujawahi kuisikiaga wewe, inaelekea na kazi na mapanchi. Kazi ngapi tunazo mapanchi?
Fanya kazi kadhaa.
Tuna kazi kwanza, hiyo kazi biti ya majani na mapanchi tumeshaipiga, inaitwa Mraka wa Mazaga. Alafu kuna kazi nyingine tunaenda kuimalizia kesho. Kwa hiyo yani wewe tarajia kazi nzuri tu siku zote, hamna kazi mbovu.
Mapanchi, mambo vipi?
Yeah, Rufus Toff and a bombo clad Batman from Tanzania, Road Boy, shut up.
Imetulia?
Yeah, man.
Tulizoea mara nyingi ulikuwa Dar es Salaam, lakini sasa hivi Chuga kidogo, huku umekuja kupiga show ni mitikasi tu au kihomeboy pia.
Yeah, Arusha pia ni nyumbani kwa sababu hapa niko na familia yangu, niko na mtoto wangu iko hapa, wife wangu iko hapa, so it's a blessing kuwepo hapa. Lakini pia niko na brother Fido, naona bana, Fido ni brother yangu kabisa, ni mtu ambaye ananisupport sana, ni mtu ambaye ana support movement zangu na naheshimu sana uwepo wake, so najifeel it's a blessing kuwepo mitaa hii hapa ya Arusha na vitu kama ndio bana.
Moja ya kitu ambacho Fido Vato anakiongelea ni wimbo wake wa Chuga hiyo kutokutendewa haki. Kwa upande wa mapanchi pia Fido Vato kama mwanao brother, unaongeleaje hilo swala?
Yuko sahihi bro, yuko sahihi kwa sababu unajua kitu kimoja, nyimbo kama ya Arusha Chuga hiyo au vipi bana, ni nyimbo ambayo imefanya vizuri kwa mwaka jana, na pia ni nyimbo ambayo amefanya collaboration na msanii mkubwa. Msanii kama Rayvanny ni msanii mkubwa East Africa na Afrika, unajua bana, ni msanii ambaye amefanya makubwa, umeona. Alafu visitoshe nyimbo imewakilisha mkoa, unajua watu wote wakija huku kufanya vitu vya utalii wanatumia hiyo project kufanya masherehe, sijui makampuni, mavitu kama vile. So ni nyimbo ambayo imechezwa sana, yani ni nyimbo ambayo naweza kusema imefanya vizuri, sio Arusha tu, hata nje ya Arusha. Sababu kumbuke nje ya Arusha pia kuna Waarusha wanaishi huko, na pia tukiacha kuwa kama tukichukulia Arusha, Arusha ipo Tanzania, si ndio bana? So ni nyimbo ya Tanzania ambayo imefanya vizuri, so yeye kuongea hivyo iko na haki pia na vitu kama hivyo, iko sahihi kwa upande wake, hajakosea. Yeah, man.
Kwa upande wa mapanchi unaona ni sahihi pia Chuga hiyo ilistahili kupewa tuzo?
Kama amesubmit huo mziki kuwepo kwenye tuzo, naweza sema anastahili kwa sababu ameisajili ili apate hiyo tuzo. Kwa hiyo yeye mwenyewe ameona kabisa anastahili kuwepo na kupata hiyo kitu. Kwa hiyo kusema anastahili, yaani anastahili kabisa. Sidhani kama hilo swali linaweza likakosa jibu. Yaani anastahili na ana haki pia kulalamika, kuongea kwamba why kile kitu kimefanyika vile ni sahihi kwa sababu amefanya kazi, unaona eh? Kwa na kitu kama tuzo ni sehemu ya kumpa heshima msanii, unajua. Kwa hiyo lazima tu ajifeel vibaya kwa sababu ile ni heshima pia kwa upande mwingine. Yeah.
Kwa waandaaji labda wa zile tuzo unahisi wanakosea kitu gani, na ni pengine nyakati zingine itakuwa vizuri wakikizingatia zaidi?
Wazingatie tu ufuatiliaji wa mziki, pia washirikishe watu ambao wanajua mziki. Yaani simaanishi hawajui mziki, lakini washirikishe watu wanajua mziki, sababu kitu kimoja, hauwezi kumweka msanii wa hip hop kwa sababu ameimba hip hop ukaweka nyimbo yake kwenye category ya mziki wa hip hop, ikiwa hiyo nyimbo ambayo imewekwa kwenye category labda ni kibao kata au labda ni afrobeat au labda tuseme ni mziki labda wa zuku. Yani kwa sababu tu huyo msanii ameimba hip hop, ila nyimbo kwa sababu ni msanii wa hip hop anawekwa kwenye category ya hip hop ikiwa mziki wake sio mziki wa hip hop. Sijui kama unanielewa. Kama mtu ameimba kibao kata awekwe kwenye category ya kibao kata, haijalishi kwamba yeye ni msanii wa hip hop. Sijui kama unanielewa. Kama ameimba Afrobeat haiko kwenye Afrobeat, haijalishi kwamba yeye ni msanii wa hip hop. Kama amefanya vizuri kwenye hip hop, basi astahili kupewa hii tuzo yake ya hip hop. Lakini kwenye upande kama ule naweza kusema waangalie vizuri, sababu nimeona hata kinda ya muziki ambayo imewekwa kwenye ile category ya hip hop, kuna muziki mingine nahisi sio ya hip hop, ila walioimba hiyo muziki ni wasanii wa hip hop. Umeona, kama ni ameimba kibao kata, tupo kwenye kibao kata, haijalishi yeye ni wa hip hop, yeye ni wa kuimba. Kama ameimba mziki wa bongo flavor, haiko kwenye hiyo category ya bongo flavor, lakini kama ni hip hop inatakiwa iwe hip hop kweli.
Yani wasichanganye na miziki ya aina nyingine, sijui Afrobeat, sijui nani, ile kidogo haiko sawa. Hivyo kwa hiyo hayo tu nafikiri wakizingatia, maybe wanaweza wakafanya vizuri zaidi, kwa sababu tuzo ni sehemu ya heshima kwa msanii. Ukimpa msanii tuzo inamaanisha kuwa amefanya kazi, kwa ile ni pongezi yake, si ndio? Kwa hiyo yeah, warekebishe tu vitu kama hivyo ili wawape respect wasanii wetu na vitu kama hivyo. Yeah, man.
Kwa upande wa mapanchi pia, tukibaki hapo hapo kwenye swala la hip hop, unahisi labda inabidi wazingatie vigezo gani kumpata msanii bora wa hip hop, lakini pia kupata nyimbo bora hip hop, tukiachilia mbali swala la views ambazo Fido Vato alikuwa anaongelea, ngoma kubengi mtaani.
Yeah. Yeah. Yeah, man.
Kwa upande wa mapanchi unaona ni vitu gani waviongeze ili kuboresha hapo pakae vizuri?
Yeah, hip hop nafikiri kila mmoja anajua hip hop ni miondoko fulani ya music, yani midundo, style za rap vile, jinsi ambavyo mashairi na watu wana rap nini na vitu kama vile, style za midundo. Huwezi kusema mziki wa hip hop eti labda kusema mimi nimepigwa beat ya Baikoko alafu nikachana nikasema hiyo ni hip hop. Hiyo ni Baikoko, sema tu nimeongezea michano. Umeona kama wasanii wa Singeli. Singeli wanachana, yani wanachana lakini kwenye style ya mziki wa Singeli. Sasa kwa sababu msanii wa Singeli anachana, basi haiko pia kwenye hip hop, kwenye category ya hip hop, sababu Nesi ni kama anachana, si ndio? Kwa hiyo waangalie upande kama ni hip hop, ieleweke kwamba ni hip hop. Yani wasiingize nyimbo za Afrobeat kwenye hip hop. Yani hiyo kidogo nimeona wanatakiwa kuirekebisha hivyo tu, lakini vitu vingine I think ni vya kuzingatia tu na timu zao tu kuboresha vitu, waweke vijana pia, kwa sababu vijana pia sisi tunajua vitu vingi pia, ukizingatia sisi ndo wafuatiliaji na vitu kama hivyo. Simaanishi kwamba wazee hawafanyi kazi, ila ikifika time ya vijana, vijana ndo nguvu kazi manige. Kwa hiyo kama wanaweza kuwashirikisha vijana kwenye vitu kama vile ni kitu poa. Wale wazee ambao wapo kwenye kamati kidogo waangalie namna ya kupunguzwa punguzwa, waongezwe vijana na vitu kama, sababu vijana ndo nguvu kazi. Na ukizingatia sasa hivi umeona hata serikali yetu ina vijana ambao wanachapa kweli kazi. Umeona bana, hata Arusha hapa tuna Makonda anapiga kazi, kuna kina Mwana FA au vipi bana. Kuna mabrother kibao vijana, na tunaona kabisa jinsi ambavyo wanatumia power yao kama kijana, jinsi ya kufanya kazi na vitu kama hivyo. So ukiweka mzee atafanya vitu vyake kwenye system ya miaka ile ambavyo alikuwa anafanya, ataleta kwenye miaka hii ambayo lazima tuone makosa ni mengi, lakini ukimweka kijana anajua vitu vingi vya ujana, sababu sasa hivi sisi ndo wenye nguvu na vitu kama hivi. Simaanishi wazee hamna nguvu, samanini. Nguvu mnazo, lakini shirikisheni watoto wenu ili vitu viende vizuri zaidi. Yeah, man.